Yule ambaye kabaki, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee na afya yake, na yule ambaye katangulia, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi.
Amina.
Na sisi nyie mwe mabalozi wazuri, mwe mabalozi kwa sababu hii ni historia ambayo inaendelea hapa.
Sawa sawa.
Yule kifo chake yeye kilichotokea si wa kwanza.
Ndio.
Si wa kwanza, kwa sababu ina maana kwamba tunapoteza watu, tunakuwa na takwimu kubwa kwa ajili ya watu ambao wanakufa kwenye mawe kama haya.
Kazi mawe
Kwa hiyo nyie ni wasimamizi katika maeneo haya, jaribuni kutoa maelekezo ili kuona kwamba na wao wanaona hili swala la hatari.
la athari
Kule kipindi kile kule tuliweka mabango tulikuwa tunasema ni hatari, usiingie, hairuhusiwi. Wakawa kidogo wanahofia kwa sababu wanajua kwamba hapa eneo tayari lishakuwa la hatari.
ni hasara.
Kwa hiyo na nyie ni mabalozi, muwaeleze ili wajue hii athari kwa sababu gani. Akiingia mtu hapo hawezi akatoka. Hiyo tushukuru kwamba huyo maiti kapatikana, lakini na huyo aliyepona naye kapatikana.
Ndio. Kapatikana.
Na tushukuru pia serikali ya wilaya pamoja na kamati yake ya usalama. Lakini tushukuru pia wenzetu hawa ambao wamekuja na hivi vijiko kwa ajili ya kutoa hawa wenzetu. Lakini kwa mfano vitu vyote hivyo basi na yule pengine naye tungemkosa vile vile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuwe na hadhari kubwa sana. Haya, mimi niwatakie.